Fundisha au naye anajifunza? Eh? Anajifunza. Eh, njoo hapa wewe, njoo.
Kiti chake kiko wapi?
Na wewe ni sehemu ya hii kampuni sio?
Kiti chake kiko wapi?
Eh?
Anajaribu kumsaidia kujibu swali.
Ah, na wewe ni sehemu ya kampuni?
Yeah.
Mko wangapi? Hii ni certificate ya nini?
Yaani upande wa huyu hapa mbishi. Huyu.
Nauliza wewe, certificate yako ya mafunzo iko wapi?
Mimi
Eh? Wewe yako uliohitimu haya mafunzo iko wapi? Wewe si ndio mwalimu hapa?
Mwalimu ni nani hapa?
hapa hamna mwalimu.
Eh, sasa nyinyi mnatoa hiyo elimu mnaitoaje? Mnaipata wapi?
Yaani mimi hapa ni utoaji wa ushauri.
Ndio, nani anayetoa ushauri?
Umejifunza wapi?
Tunataka kujua.
Na
Umejifunza wapi hiyo kutoa ushauri?
kutoa ushauri.
Eh.
Ah, ngoja ndio tunakuuliza anayetoa ushauri nani?
Leseni ya kufanya hiyo biashara hapa mmeipata wapi? Hapa Rungwe. Nani aliwaruhusu kuja kufanya haya mafunzo? Wewe ulienda kuomba kibali cha kutoa matangazo, cha kufanya haya mafunzo, nani alikupa kibali?
Mimi sina kibali cha kuweza kufanyia mafunzo.
Wewe ulitoa wapi kibali cha kuja kufanya haya mafunzo? Wewe ulipewa kibali cha kufanya matangazo, cha kufanya haya mafunzo ulipata wapi?
Baada ya kufika nikatoa maelezo juu ya shughuli ambayo naifanya.
Kwa nani?
Baada ya kutoa maelezo ndo nikaandikiwa kibali cha matangazo, akasema hamna
Sawa, cha kukusanya watu, nani alikupa kibali hicho? Eh? Kwa hiyo unafanya hii kitu kinyume na utaratibu, si ndio?
Kiza kule.
Kila mmoja anarudi kwao. Hakuna mafunzo hapa. Hapa mmetapeliwa, hakuna mafunzo. Kila mmoja anarudi kwao, hatutaki kumuona hapa wilayani. Sawa? Na tutakayemkamata tutamchukua, tutaenda naye ndani. Kwa tukitoka hapa kila mmoja anatimka anarudi kwao. Hawa watakwenda ndani, wataenda mahakamani, watajibu mashtaka. Ndio mhusika hapa eh?
Haya, huyu hapa.
Wazee. Sasa hawa mabwana hapa kwanza leo hakuna kuendesha chochote hapa. Hawa ni matapeli. Wamechukua fedha, wamekusanya watoto wa watu kutoka mikoa mbalimbali, hawana kibali cha kuendesha mafunzo. Kama walilipa wala wasisumbue, walilipa wenyewe, hakuna kurudisha hela. Kwa sababu kama mnawadai walipe hela yenu. Maana wameshakusanya hela za watu hapa. Hao watapataje hela zao? Wametapeliwa wao wenyewe. Lakini hao tutawafungulia mashtaka kwa kujipatia fedha kwa njia za udanganyifu, lakini wameendesha mafunzo bila kibali hapa. Sawa? Haya, kila mmoja atimke kwao. Tumemaliza hapa.